Tuhamie kwa watani wao Simba Sports Club. Jana dhidi ya Fountain Gate mchezo ukamalizika kwa sare ya goli 1-1. Ateba atanguliza Simba, Ladack Chasambi kuja kujifunga. Tuanzie mchezo wenyewe, ulikuwa mchezo wa aina gani na makocha waliingia na mbinu za aina gani?
Fountain nimewasifu sana. Fountain nimewasifu. Walikuwa wanacheza na timu ambayo ni ya pili kwenye kufunga kwenye ligi na walishafungwa 4 kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ikwepeke, lazima waende waheshimu Simba, lazima waende waogope, na kweli ndicho alichofanya kocha wa mpya Robert Matano kwenye mechi moja tu ameonyesha alikuwa na utofauti mkubwa sana na Mohamed Muya. Game approach. Game approach ndio kila kitu kwenye mechi. Kwa hiyo alijua Simba ni wazuri, na tena baada ya mechi yeye mwenyewe amesema, nilijua Simba kwenye upande wa kucheza mipira mbele na wanapenda kucheza pembeni na wanatumia cross. Kwa hiyo mimi niliziba mianya, na uliona ile safu yake ya ulinzi wakina Shaban, wakina Anak, wakina Amos Kadikilo wanaziba pale, wakina Jackson Shiga, Joram walikuwa wanaziba, ambaye alikuwa man of the match. Kwa hiyo lengo lilikuwa kuwachelewesha Simba wasipate hizi nafasi, wasije wakawadhuru. Kwa hiyo kama kocha alishafanya homework vizuri, akawa na mpango kazi vizuri, na wachezaji wakaanza kudeliver kwa kiwango kile, ndio matokeo hayo. Kwa hiyo nimeiona Fountain ya tofauti tokea mechi zimeanza 16 zilizopita kupitia mechi moja tu ya Simba, na utofauti wenyewe ni game approach ya kujilinda. Muya alikuwa akicheza na mpinzani yote anacheza mchezo wa wazi, ndio maana kwa mechi ya Yanga alipigwa 5 na ikamuondoa, si kwa sababu tu 5 au Yanga hakuwa na ubora, ni kwa sababu alirahisisha mechi zaidi kwa approach yake, kwa sababu hakuwa na hofu na Yanga. Yeye alienda kucheza tu. Sasa kucheza mchezo wa wazi unaacha nafasi, kuna Yanga wachezaji bora ambao wanajua kucheza kwenye nafasi za wazi. Kapigwa 5, anamaliza interview amemfukuza pale pale. Kwa hiyo Robert Matano ameniambia Fountain huenda ikaanza kubadilika kupitia yeye. Kwa hiyo hapo ndipo alipowajibu, alipouliza swali gumu Simba, mtashambulia vipi kwenye laini hii ngumu ambayo mimi nimeiweka hapa nyuma? Ndio maana Simba muda wote wakawa wanalazimika kuanzisha mashambulizi nyuma kwa Pin Pin Kamara, kwenda kwa Hamza, kwenda kwa Shemalon, kurudi kwa Musa, kuja kwa Ngoma, kwenda kwa Kagoma, ili kuwavuta Fountain wasikae kule nyuma. Kuna time Fountain wakakubali, mbele wakauja wachezaji wanne kuja kupress, na hapa nyuma wao kuna wachezaji wawili, nyuma wameweka wachezaji tena wanne. Kwa hiyo ulikuwa unaona ule ugumu. Na alipokuwa akifika kwa press, Kamara alikuwa anapata, sababu kuna time kupata pasi sahihi. Akana lazimika kurudisha tu pasi ili asiwe nayo kwenye goli, lakini hana sehemu ya kukimbia pressing. Kuna time alikuwa anapiga mipira, kuna mmoja alimbabatiza mtu, Mudrik ilikuwa almanusura anufaike tena Fountain. Sasa huyu ni kocha amefanya homework kujua Simba wanachezaji. Simba ni miongoni mwa timu kubwa hapa kwetu Tanzania kwenye masuala ya ubora. Kwa hiyo mchezo ulikuwa hivyo mpaka pale ambapo alifanikiwa kuwapa pressure Simba, kumfanya Ladaka ajifunge, na mpaka ambapo makosa binafsi ya safu yake ya ulinzi ya kuzubaa wakati wa quick restart wakafungwa goli na Ateba. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu kwa Simba.
Watu wengi wanalaumu sana kuanzishwa kwa faulu haraka, haikuanzishwa sehemu sahihi. Wewe ni kama mtangazaji na mchambuzi na mfuatiliaji wa soka. Je, goli la Simba lilikuwa ni la halali au si la halali?
Yaani haijafanyika sehemu sahihi, wakiwa wanamaanisha kwamba
Distance ya faulu ilipofanyika na kuanzishwa ni tofauti na pale.
distance, umbali. Aha, yani kuna ile ile point. Ni umbali ambao usikuona kama una madhara, kwa sababu refa alikuwa pale pale. Unajua refa alipotoka Abel William kuja kuonesha ni foul, hata yeye mwenyewe asingeweka mpira eneo sahihi. Na mara nyingi foul nyingi mpira ukae eneo sahihi, ni makadirio tu. Sasa kwenye quick restart inaruhusiwa, na kwenye utaratibu yule mpinzani ndio anakuwa mara ana jukumu la kutaka kupangiwa. Kama ukai pale, refa anaruhusu mpira uendelee. Kwa wengi ndio maana huwa wanaziba mpira, mchezaji asianzishe haraka, wanamlazimisha refa apange ukuta kwa hatua 10 zile. Akishapanga anamwambia yule mchezaji usipige, filimbi yangu ndio itakuambia. Kwa hiyo hapo quick restart inakuwa imekufa. Lakini kama opponent ana mpira na nyie mmezubaa, anaona nafasi, ana uwezo wa kuanza, sio umeelewa? Na timu ikaendelea. Kwa hiyo pale utawazungumza tu mabeki wa Fountain. Ukienda kwenye ile video wako wachezaji watatu wanatembea. Kuna Jackson Shiga ambaye alimchezea Mazambia Mpanzu. Alikuwa ameshika kichwa analaumu kana kwamba anakataa maamuzi ya mwamuzi, ni beki wakati. Restart inaanzishwa hajarecover eneo.
Kamwacha mwenzake mmoja. Mmoja alivyoona Chasambi amepita akajua offside. Anatembea anamwangalia Kibendera, Ateba amechomoka, anaenda kufunga. Mwingine goli linafungwa ndo anageuka kuangalia jamani offside. Sasa level ya ligi inabidi iwe active kwenye matukio mengi. Restart ilivyoanzishwa tu walitakiwa warudi kwenye nafasi. Lakini haikuwa hivyo, wakafungwa goli. Kwa hiyo kwangu ilikuwa goli halali. Chasambi anapewa ule mpira, hakuna offside. Chasambi anampasia Ateba, hakuna offside.
Tutoke kwenye goli la Simba la kufungwa, la kushinda. Twende kwenye goli la Simba kufungwa. Ladack Chasambi anajifunga goli, uzembe kati ya Kamara na Chasambi. Nani mwenye makosa kwa watu hao wawili?
La kosa kubwa la kwanza linaanza kwa Chasambi. Kupiga back pass sio shida, unaipigaje ndio shida. Alimpa kipimo kigumu Kamara. Bila pasi yake ile tusingekuwa tunaongea movement ya goli. Kwa hiyo kama ni 100%, 65% nampa Chasambi kwa kukosea bila kukusudia, kwa sababu hakuwa na kusudi la kujifunga. Alipigwa tu pressure, akamwona Hamza naye akapigwa pressure, akamwona nadhani Mavambo naye amepigwa pressure, akaamua paje apige back pass kwa kipa, na kipa aliiomba. Kwa hiyo Chasambi akajua anarudisha sehemu sahihi, tufanye build up upya. Kama nilivyokujuza, Fountain walikuwa na close ile gap, walikuwa wanaenda man to man, wanafanya pressing, wafanya Simba wasitulie kufanya build up. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ikamfanya ile pressure Chasambi arudishe kwa kipa. Sasa hakuipiga vile inavyofaa. Kipa akawa kama ameninginizwa, akashindwa. Kwa hiyo hizo 65 ni Chasambi. Tukija kwa kipa, mimi na mtazamo tofauti na watu wengi wanasema mpira ulikuwa mgumu kwa kipa kuucheza. Lakini kwa 35% alikuwa na nafasi.
Kwa nini?
Nafasi kwa sababu wakati mpira umepigwa aligeuka akataka kukimbizana nao kwanza kwa spidi. Alivyoona unajikunja kuja kwenye goli ndo akaamua kuruka baada ya kuona siwezi kufika kwa mbio zangu za kawaida. Ukiangalia hivyo utasema hakuwa na nafasi. Lakini engo nyingine inanifikirisha, nilivyomuona ametoka nje ya mwamba hivi na amepigwa ule mpira, nikawaza anaweza akakimbia kwa upande huu wa kushoto. Angepata mpira kwenye eneo lingine la mwili ndo angeweza kuondoa. Lakini hakufanya hivyo kwa sababu alitaka kushindana nao. Kwa hiyo ni ngumu kucheza kwa namna hiyo.
Makosa hayo iko zote sehemu mbili, kwa golikipa na mpigaji.
Lakini kubwa zaidi ni la Chasambi kwa sababu pasi yake ndio imezaa mengine. What if niliona Fadlu pale anafanya hivi. Yani alikuwa anamwambia Chasambi kana kwamba mpige mtu ndani au tani twende hivi, lakini Chasambi aliona kiuwezo wangu siwezi, ndio ile back pass kaza kila kitu.
Watu wengi wanasema kwamba kwa nini golikipa asingecheza kwa mkono?
Ah, no. Yani kucheza kwa mkono ndani ya box kuna mambo mawili. Kama mpira ulikuwa uelekei kwenye goli na kipa ulikuwa nje ya uso wa goli, kadi ya njano na indirect free kick pale. Kama mpira ulikuwa unaenda kwenye goli umeuzuia, hiyo ni clear, I mean obvious goals, nini obvious, unazuia, yes, una obvious deny goal scoring opportunity, ni red card, straight red card na indirect itapigwa pale. Kipa wa JKT Dennis Richard alitokea nje ya 18 mechi ya Yanga akacheza mpira na mkono. Alipewa red kwa sababu alitoka nje ya 18. Yanga akapewa free kick pale. Chama alipiga, nadhani alifunga kitu cha namna hiyo. Lakini huyu alikuwa ndani ya 18. Kwa hiyo wazo la kudaka pia na lenyewe lisingekuwa zuri.
La kudaka lisingekuwa.
Yes, kwa sababu yule mwamuzi kwa pressure ambayo nimemuona nayo mule ndani alikuwa na red nyingi, anakuja na red namna hii.
Uba TV, excellence is our signature.